Halmashauri ya Habari na Mawasiliano na Teknolojia nchini imezindua mradi wa kuwekeza ama kuezeka nyaya za faiba kutoka Eldoret hadi eneo la Nakodok mpakani mwa Kenya na Sudan Kusini kama njia mojawapo ya kusambaza huduma za kidijitali katika sehemu za mashinani. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel Cheboit, mradi huu utagharimu zaidi ya bilioni 30 zitakapokamilika.
Ni tingatinga ya kuchimba na kuzika nyaya za faiba ikianza kazi katika eneo la Nadapal mpakani mwa Kenya na Sudan Kusini, Turkana Magharibi. Maafisa kutoka Halmashauri ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia nchini wamefika hapa kushuhudia uzinduzi huu wa kipekee, wakisema mradi utakapokamilika kaunti za Uasin Gishu, Trans Nzoia, West Pokot na Turkana zitafaidika pakubwa, kwani nyaya hizi zitapita kando ya barabara kuu ya kutoka Nakodok kuelekea Kakuma, Lodwar hadi Eldoret.
The vision is to have a digitally enabled citizenry living in a digitally enabled society.
Kulingana na mkurugenzi wa halmashauri hii Catherine Gitau, mradi huu ni wa kipekee na utakuwa na uwezo wa kutuma na kupokea data kwa haraka kushinda sehemu zingine nchini, na nchi ya Sudan Kusini itafunguliwa kibiashara.
It's a huge fiber taking the same route from Eldoret right up to Nadapal, Nakodok. 96 core is for serving Kenya, this region of the North Rift, and 48 cores is for eventually serving South Sudan, which, as you know, is a landlocked country.
That ICT Authority has got a total network plan for the whole country. We are here in Nadapal, but we already have plans to reach all parts of Kenya.
Akishuhudia mradi huu, gavana wa Turkana Josphat Nanok amesema vijana watapata nafasi ya ajira kutumia ubunifu wa kidijitali, na akatumia fursa hiyo kuwataka wawekezaji katika sekta hii kuwekeza Turkana.
But also help mwananchi be able to communicate and be able to do business much better. I do hope in the next very few years, once this infrastructure is built, we will come back to Nadapal and find a very thriving marketplace with so many people living here and businesses thriving here.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo la Nadapal mpakani mwa nchi ya Kenya na Sudan Kusini, mimi ni Cheboit.